Gari imefika mwisho hiyo. Mtu aelekezi kwao. Kisha shuka unajua kwenu, sawa eh? Haya, imefika mwisho hiyo. Mtu aelekezi kwao.
Wewe vipi wewe? Mbona nipitia hivyo? Unataka kuniibia? Wewe mimi sio mshamba wewe. Mwehu nini? Naona mimi wakuja. Halo mwanangu. Ndo nimefika da sasa hivi hapa. Nakutana na vijana hapa eti wanataka kujifanya wananiibia. Hawajui mwenyewe kwa kijijini nilipotoka nilikuwa ni mwizi. Nishawahi kuibaga mbuzi wa mwenyekiti. Nikapelekwa polisi nikaiba pingu na virungu na daftari la kesi nikasababisha wafungwa wote tuachiwe. Mbavu zangu.
Oya mzee, imeshafika mwisho bwana, sisi tunataka tupo kwenye biashara hapa.
Ah, sawa. Nakupigia mwanangu.
Wewe unaendelea unaongea na simu bwana.
Niweke hapa usije ukaniibia shenzi.
Ndio kwa mzee, muda umeisha huu.
Kwa nini wewe? Eh? Umeamua kuni bless? Kumbe watu wanavyosemaga watu wa daa wezi wezi ni waongo tu. Watu wa daa na roho nzuri tu, ameni bless zangu daa mswaki unyama. Safi.
Karibu mjini, kuna mambo mengi. Karibu mjini, utaona vingi.
Vipi mzee?
Safi. Wewe unapelekaga watu kwa bei gani?
Wewe unaenda sehemu gani?
Mimi naenda wapi vile amesema yule. Ngoja nipige simu hapo. Simu yangu iko wapi?
Simu yako wewe unaenda tena mimi?
Ngoja kwanza. Vipi? Unashangaa uumbaji wa Mungu? Hapa udongo uliisha. Ndio maana unaviona vitu vipo nusu nusu. Yaani umeona kwenye huu msururu wote huu, mimi peke yangu ndo sipo sawa na wenzangu. Kama mnabisha niangalieni. Kikofia. Unanionaje baba? Niangalie. Mwangalie mwenzako. Jiangalie na wewe. Niangalie na mimi. Vipi? Tupo sawa? Baba, tupo sawa? Wa tofauti eh? Tolu. Mimi hata siku ukija kunifumania na mke wako usije kanipiga, maana nitakuwa sina nilichokifanya. Mbwa mimi. Oho. Nilikuwa najua mimi ndo namba ya mwisho, kumbe kuna kidigidigi huko. Tolu, ushawahi kusikia nusu kaputi? Kaputi kenye ndo haka huko.
We mzee, kaputi ndo nini?
Wewe kaoni kaputi yako.
Kiko wapi kaputi hapa?
Kweli nyani haoni kundule. Kikofia upo.
Mnacheka nini?
Vua miwani uone.
Mimi nikivua miwani sioni vizuri.
Una matatizo ya macho?
Yaani matatizo ya macho huwa sionagi vizuri nikivua miwani.
Kama matatizo ya macho huwezi kuona kabisa. Maana sisi wenye macho mazima tu hatuoni vizuri. Je, wewe mwenye matatizo ya macho? Ah, kweli nimeamini ukistaajabu ya Kicheche utayaona ya Nkonzala.
Wewe mzee, tuheshimiane, mimi sio Ankozala.
Ankonzala bwana wewe. Wewe kwa majina unaitwa Ankonzala, Mr. Kidigidigi, nusu kaputi, tukipenda tukuite Kawina kidude chekundu.
Wewe mzee, usiniite majina ya ajabu. Mimi sio kidigidigi wala Ankozala. Naitwa Sharukani, jitu la mapenzi. Uelewi nini?
Mapenzi gani wewe? Nani akupa mapenzi na wewe? Nani anaweza kukubali hivyo vitu vya kijinga?
Sasa leo kwamba wanawake wanaangalia maumbile ni nani? Siku hizi wanataka pesa sasampa.
Wewe hata kwa hela hakuna anayeweza kukubali bwana.
Wewe mzee, sikujui, hunijui. Naomba kila mtu afanye mambo yake.
Ah, sawa basi. Basi kuanzia leo nilikuwa naomba tufahamiane, mimi na wewe tuwe matwin, yaani tuwe mapacha. Hata kama wewe vyako vimenizidi kwa udogo, mapacha pia wanakuwaga hivyo hivyo. Mmoja lazima awe mkubwa, mwingine awe mdogo. Ndo tulivyokuwa mimi na wewe. Mimi nimekuzidi kwa umri, wewe umenizidi kwa kawina kidude chekundu. My twin. Usiondoke my twin. Usiondoke ndugu yangu. Chukua hata namba yangu, utakuja kutafutana mbele kwa mbele. Tuwe familia baba.
Wewe mwachana na mimi.
My twin unaniacha? My twin Kawina. My twin ya Nkonzala. My twin. Mbwa twini pumbavu zake. Kweli milima ikutani ila vipipi vinakutana. Pumbavu zetu.
Allah! Allah! Allah!
Familia, simu hii hapa hii. Kuna mzee tumemfokoa hapo mshamba mshamba, si katoka kijijini.
Wewe. Hiyo simu yangu hiyo. Nipeni simu yangu. Aha. Nyinyi ndio kule barabarani mmenekea dawa mswaki mkachukua simu yangu mkafikiri mimi sitowaona. Mimi mwenyewe kijijini kwetu nilikuwaga ni mwizi. Nipeni simu yangu kabla sijaita kelele za mwizi hapa. Wewe unakimbia msala. Kitambi, nipe simu yangu. Naita mwizi. Mwizi! Majirani! Majirani wa hapa. Dada, mwizi, mwizi njoo. Huku mbona watu wazingatii huku? Mwizi!
Oya, vipi anko?
Fresh, niambie.
Kama kaa
Fresh.
kuna tambo ili hapa.
Okay.
Kwa hiyo angalia kama liko fresh nini wewe nifosia hayo mazingira.
Ah, baadaye nitakupa mzigo wako.
Haina noma hiyo kweli basi.
Usiwaze. Sasa kuna tambo lingine hili hapa. Kama inawezekana force tupate namna ya kuishi.
Ah, wewe, nani? Wewe bwana wewe sikujui nani. Jamani, hiyo simu yangu bwana. Wewe unataka kuuza vipi kati simu yangu nimekwambia hapa?
Basi poa, mimi kama atapatikana raia nitakucheki.
Poa, haina noma.
Nyinyi ndo kazi yenu hii kumbe. Hiyo simu yangu bwana hiyo.
Mzee una hela?
Hela vipi wakati hiyo ni simu yangu? Mimi nakwambia simu yangu, ananiambia mambo ya hela.
Yaani chochote kinachofika mkononi kwangu hapo ni cha kwangu. Kama una hela mzee, nenda.
Nyinyi watu wa mjini nyinyi matapeli nyinyi. Nahakikisha Mungu atawalani.
Toa hela mzee, acha maneno mengi.
Hela nilokuwa nayo hii, mimi sina hela nyingine. Simu yangu hii hapa.
Hiyo. Ila nyakula miogo njiani mnaniibia, mnanitapeli. Na bahati sasa hivi nimekuwa ungenikuta enzi zangu ningekutwanga kitambi kingeisha hicho. Mweo. Mwanangu. Waliniibia simu vijana huku washenzi sana. Nipo wapi? Eti waitapeli hapa nipo wapi?
Kwa Ngozoma.
Kwa Ngozoma.
Hapa ndo nyumbani. Lakini ndo kafanikiwa ukavipata.
Nikavipata bwana.
Karibuni.
Haya haya.
Nikupokea.
Babangu.
Ah, naona mmefanana. Shikamoo.
Marhaba.
Itabidi mniongeze mshahara.
Mlinzi wetu.
Maana watu wa kuwalinda leo wameongezeka.
Mlinzi wetu.
Na mimi ipo siku nitajenga tu, nimwite baba yangu.
Sana baba. Karibu sana baba nyumbani.
Hello. Yeah.
Haki ya Mungu, hapa ndo kwa mwanao.
Sawa sawa.
Hapa ndo nyumbani kwa mwanao kwa kujidai.
Napaona.
Umeona? Wajukuu, njooni mpokee babu. Mume wangu, njoo msalimie baba mkwe.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Marhaba, jambo.
Haya, pelekeni mzigo ndani. Mume wangu, njoo msalimie baba. Hatari.
Ah. My twin. My twin. Upo mpaka huku baba. Hatimaye tumekutana tena. Mwanangu. Huyu ni nani yako huyu mwanao?
Hapana baba, huyu ndo mume wangu.
Ha? Oho. Mpaka hapa nimesha notice kitu mwanangu. Bila shaka hii nyumba na hizi mali zote za umu ni za kwake, sio za kwako. Uongo?
Ni kweli baba, mali ni za mume wangu.
Safi. Bila shaka hawa watoto wote ni wa kwako, so wa kwake, na hatokuja kupata mtoto kamwe. Uongo?
Sasa baba, haya ni maneno gani unaongea na watoto wanakusikia humu ndani eh?
Ah, kumbe kuna watoto.
Mume wangu, kwani unafahamiana na baba?
La hasha, aku. Namjulia wapi huyu mzee?
Wewe unijui mimi wewe?
Sikutambui.
Ananijua, anajua. Wewe unanikana? Unijui mimi wewe?
Nakujulia wapi mzee wangu?
Aha, sawa sawa. Sasa ngoja nitoe siri zako ili mkeo sasa aseme kama nakujua vizuri au sikujui. Ngoja niite na wajukuu waje kushuhudia siri zako. Wajukuu, njooni msikie siri za baba yenu.
Baba mkwe. Mke wangu tunafahamiana.
Bahati yako ningetoa siri zote, unanijua vizuri, unanisikia.
Babu, umetuita.
Niseme nipe 10,000 nisitoe siri.
Tutaongea mezani.
Sawa. Sasa nataka mnipeleke na nilio kwenye chumba changu cha kupumzikia.
Kipo huko juu.
Ah. My twin, wewe ni mbwa.
Yule mzee sio kama nafahamiana naye sana. Mara ya kwanza kabisa nimekutana naye stendi kwenye vyuo vya kulipia. Hapo yeye tumegombana sana. Sikujua kama ni babako. Lakini kwa hali hii niliyoiona, sidhani kama naweza kudumu naye.
Sawa, nimekuelewa mme wangu, lakini kumbuka nikwambia baba atakuja hapa kuishi wiki moja tu, inabidi tumvumilie.
Sawa. Lakini naona hiyo wiki moja itakuwa ndefu sana kwangu.
Hizi nguo tena zimetokea wapi? Hizi nguo mbona sio za kwangu jamani? Mimi niliweka nguo kidogo, matunda mengi kwa ajili ya kuwapa wajukuu. Hizi nguo zingine zimetokea wapi? Aha. Wale washenzi wale walioniibia simu ndio itakuwa wamenibadilishia begi. Itakuwa wajukuu ndio wamenichanganyia hawa. Ngoja nikawagongee kule kwa kina Uncle Nzala, sio itakuwa wamelala. Ngoja kwanza nikaulize. Ndio kupewa nguo za kijambazi nije nikamatwe mimi si hatari. Ah, Uncle Nzala.
Mzee bana, tuheshimiane bana. Mimi sio Uncle Nzala bana.
Aha, ndi sawa. Kidigidigi.
Mbona unatoa majina ya ajabu bana? Mimi naitwa Sharukani, jitu la mapenzi, uelewi nini?
Hapo kwenye jitu la mapenzi hapo ndo tunaposhindwana. Jitu la mapenzi gani bwana, kwenda zako. Mapenzi ufanye na nani?
Hebu sema kilichokuleta. Watu muda kama huu hujui tunafanya nini?
Wewe ufanye nini ndani mwa zaidi ya kulala na kula? Ufanye nini? Au unajisaulisha, unajifanya sikujui? Unajisaulisha.
Yaani wewe mzee, toka umeniona siku ile unajifanya faragha zangu unazijua sana, si ndio?
Faragha gani ulizokuwa nazo? Wewe huna faragha zozote. Yaani mtu tu akikuona anajua jinsi ulivyo huko. Eti faragha gani?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mwili wako unawakilisha yaliyomo ndani. Yaani kiufupi, wale wajukuu zangu wote wale wanajua jinsi ulivyo. Mbwankonza kwisha habari yako.
Hebu sema kilichokuleta bana, hatukapumzike.
Sawa sawa, mwongea point. Kwenye begi langu lile nilokuja nalo, naona nguo zangu mle hazipo. Kwa hiyo nikataka kujua hawa wajukuu ni wamenibadilishia begi au kule nilipotoka ndo wamenitapeli.
Wewe mzee una makamasi kwenye ubongo. Sasa begi unakuja kuulizia muda kama huu?
Sasa nimekuja kuuliza sasa hivi kwa sababu najua huna unachokifanya humu ndani, wewe upo upo tu. Huna shughuli yoyote.
Kwenda zako bana huko.
Anko Zala kapipi. Ona shughuli. Huyo Anko Nzala kapipi. Najua ufanye chochote mwehu. Mbabu zako. Nani ameniibia begi?
Popote alipo mwambieni mi bado namsalimia.
Wewe mama mkali. Basi siku hizi umekuwa adimu sana, onekani mtaani. Shida nini mama?
Mama ndo ananibanabana nyumbani.
Ah, nakuzuia vipi bwana kila siku wewe tu.
Shida ipo kwa mama bwana.
Ah, anazingua bwana.
Unafanya nini hapa? Yaani mama anahangaika kusomesha wewe, unakuja kukaa vichochoroni na wanaume, si ndio? Oya wewe. Hujui kwa mwanafunzi? Usijui sheria za kutembea na wanafunzi, si ndio?
Ungekuwa unampenda kweli ungesubiri akue au umeweza kusoma kabisa? Sasa sikiliza. Nikikukuta naye tena hatuongea vikao tunavyoongea leo.
Abdu.
Hi.
Kaka.
Afu boya wewe. Kumbe ni mambo yako au sio? Fresh, tutakutana nyumbani tu. Fresh mwanangu.
Baridi.
Ehe, kujifanya nikataza mimi. Wewe mwenyewe unafanya nini?
Sasa ndio kushindana na mimi. Mimi ni mtoto wa kiume. Naweza nikawa na wanawake hata 10 na nikatie mimba wote na kwangu ikawa sifa. Lakini sasa wewe ni mtoto wa kike, ukitia mimba wewe kwa umri wako huo, aibu mtaani. Na hiyo ndio tofauti kati yangu mimi na wewe. Wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume.
Bwana, mwalimu wa kweli ni yule anayetoa mfano kwa wanafunzi wake. Toa mfano, acha kujitetea tetea.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Mzee, tuachane na yote yaliyotokea. Unajua we ni mtu mzima, eji imeenda, unaweza ukanishauri kitu hata mimi. Mimi na mke wangu bwana tumeishi muda mrefu sana. Kuna muda nilikuwa naona dalili zote za ujauzito. Kuna muda alikuwa anapata kichefuchefu. Kuna muda alikuwa anatapika, nilikuwa naona vyote. Lakini ilifika wakati ghafla vikakatika vyote. Hatujawahi kwenda hospitalini kupima kujua nani mwenye tatizo kati ya mimi na yeye. Lakini kwa experience yako wewe, hivi unadhani nani anaweza kaa na tatizo kati ya mimi na yeye?
Ni wewe.
Mzee, hujanielewa.
Hakuna, nishakuelewa bwana, ni wewe ndio mwenye tatizo.
Yaani unamaanisha? Lakini dalili zote nilikuwa naziona zote.
Hakuna.
Kuna muda alikuwa anatapika kabisa. Kuna muda alikuwa anapata kichefuchefu.
Hakuna. Wewe ndio mwenye shida.
Mzee, hebu tu serious basi.
Siwezi. Siwezi kuwa serious kwenye vitu vya kijinga. Sikiliza nakwambia wewe toka nilivyokuona kule, wewe ndo mwenye tatizo Ankonzala. Usijifanye kumbambikia mwenzako matatizo ambayo hana mwehu nini.
Unamaanisha?
Wewe ndo mwenye shida.
Mimi nimekuita hapa, najua wewe ni mtu mzima, utanishauri vitu vya maana, kumbe wewe ni mzee wa hovyo kabisa.
Ndo najua leo mimi wa hovyo kitambo.
Yaani wewe mzee, kumbe kichwani hamna kitu kabisa.
Mimi kichwani hamna kitu na wewe uko chini hamna kitu vile vile. Anko Zala ana kitu. Anko Zala. Pumbavu zako. Ukuaji, ukuaji.
We mzee. We mzee. Familia nzima imetoka. Na mimi sasa hivi ni muda wangu wa kwenda kazini. Kwa hiyo ukimaliza kuangalia TV, uoshe vyombo. Maana ndo kazi unayoweza kufanya.
Aha. Sawa sawa tajiri. Basi na wewe tajiri, nenda ofisini katutafutie pesa.
Mimi nikitaka wajukuu wengine kutoka kwa mwanangu nitapata hata kupitia wanaume wengine, maana ndo kazi unayoweza kuifanya hii.
Unasemaje wewe mzee?
Kama ulivyosikia.
Alafu mzee, usione sija kuchangamkia ukazani mimi mpole. Siku nikikuchangamkia nitakuvuruga vuruga.
Wewe kwenda huko. Umeshindwa kuchangamka kitandani upate watoto, utaweza kunichangamkia mimi? Wewe mwehu nini?
Kwani mzee unatakaje?
Wewe unatakaje bwana?
Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi bana? Hebu nishushe bana wewe mzee.
Kushushe.
Pumbavu sana wewe mzee.
Ha, unanitukana? Sasa wewe nitukane tu, nani anaenda kushusha hapo? Wanafamilia wote wameondoka, nimebaki mimi peke yangu. Na mimi nakuacha hapo hapo, naenda kunywa kahawa, wewe unaenda kushusha.
Mzee, unajua watu wananiheshimu. Mimi ni bosi, mimi ni tajiri.
Kwa kama tajiri, shuka tu, tajiri wako atakusaidia nini? Shuka.
Mzee, kabati, kabati.
Kwa hiyo kama kabati.
Kabati. Nikishuka hapa.
Shuka. Shuka. Unanitisha, shuka tu ni kama una ubavu. Shuka. Unanitisha. Shuka.
Sasa tutaonana, takuonyesha.
Umuonyeshe nani? Una cha kunionyesha bwana? Naenda kunywa kahawa, narudi saa 2 za usiku. Pumbavu zangu. Shuka. Uyo.
Kwa enjoy
Sana.
Ah, twendeni, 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 twendeni.
Baba.
Imekuwaje tena? Hebu amshe. Mama yangu. Taratibu. Imetokea nini?
Kwani baba umefanya nini?
Sasa uniambie kimetokea nini? Ngoja nile.
Baba umefanya nini?
Mimi mwenyewe sijui. Hebu twendeni.
Wala haina haja ya kunipa nauli. Nyie mnaweza mkaenda tu.
Haya, asante.
Haya.
Akoboda, kwa heri.
Haya, kwa heri. Miaka 30 hao. Nikijichanganya tu kwisha habari yangu. Sasa hivi nina miaka 54, nikijumlisha na hiyo 30 naenda kufia jela. Na sio kufia jela tu, bali nakufa huku nikinyoshwa na mabregedia, na kufa huku nikishikishwa ukuta. Pumbavu zangu. Maskari au wanajeshi wakifiaga vitani wanasema wamekufa kishujaa. Mimi gerezani nitakufa kimshumaa, na kufa huku nikimwaga maji chini. Kiufupi nitakufa kiankoti. Pumbavu zangu. Niondoke zangu mimi nikatafutie abiria na nikabeti na hela beti. Pumbavu zangu.
Yaani wewe mwanaume unanifanya mimi sina akili eh? Mchana kwapo unatoka gesti na mwanamke. Mwanaume una fadhila wewe. Unakosa nini kwa mkeo? Eh?
Lakini mke wangu, hivyo unavyonifikiria mimi sipo hivyo.
Kelele! Jinga mkubwa wewe. Alafu wewe mwanamke, kwa ndo unajifanya udali wa kuchukua ume za watu, si ndio eh?
Hapana, mimi sina mahusiano na huyu.
Sasa leo nitakuonyesha mume wa mtu anavyouma. Kwa hujui wewe.
Mke wangu.
Niache!
Mke wangu, mbona namna hiyo mke wangu?
Niache!
Huyu hana na nini yoyote mke wangu.
Nimekuambia niache! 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 Niache!
Samahani dada kwa kucheleweshea kuletea keki yako. Ni kwa sababu hao wageni wako wamechelewa kidogo kujiandaa, ndio maana tumechelewa. Kwa hiyo tunaomba tusamehe sana.
Usijali, maana hata hujachelewa sana.
Shemeji, kuna tatizo?
Nitaka tu kuangalia jina la mhusika.
Kwani ulikuwa huna taarifa na hii birthday?
Happy birthday to you. Happy birthday. Chukua mengine, bwana, chukua mengine.
Mke wangu, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukwambia. Leo ni birthday ya mfanyakazi mwenzetu. Kwa hiyo na akaichagua hii sehemu kama sehemu ya kufanyia happy birthday yake. Vipi? Tunaweza tukaenda kushiriki?
Si unaona nimeshaloa hivi mume wangu, ngoja tu niende nyumbani. Wewe unaweza ukaendelea.
Hata hivyo mchango wangu mimi tayari nimeshampa, kwa hiyo tunaweza tukaenda tu wote.
Basi twende nyumbani.
Anko Boda. Twende bwana. We mwanamke, huyu ni nani?
Nikuulize wewe, huyo ni nani?
Nisikilize kwa makini we mwanamke. Tena usitake kunibadilishia kesi. Ina maana unanisaliti, si ndio?
Wewe mwanaume una akili. Nakusaliti kitu gani? Wewe unajua huyu ni nani mpaka unasema mimi nakusaliti? Nakuuliza wewe, huyo ni nani? Uje kumfutua.
We. Tena usinipandishie hicho kisukari chako hicho ili kulipotezea ili jambo lako. Na kuuliza na naomba unijibu kiprofessional. Huyu ni nani? Nakuuliza.
Tajiri, wafanyakazi wenyewe ni hawa hapa wameshafika. Yule jamaa na huyu hapa dada hapa. Kwa hiyo nahisi itakuwa wameshakabidhiwa majukumu, manake naona wametoka kuonyesha hapa wageni vyumba. Si ndio wageni mmeshaonyeshwa vyumba?
Ndio.
Sawa.
Lakini nyinyi vijana mbona hamjavaa sare? Wanaweza kuja watu wa afya hapa wakaja kunifungulia mimi mashtaka kwamba nyinyi mmevaa nguo kiolela olela tu, hamueleweki. Kwani nyinyi hamjapewa uniform?
Tumepewa bosi.
Anendeni mkavae uniform mara moja, msisababishe mimi nikaletewa manispaa hapa.
Ah, sawa bosi.
Nataka uniambie yule kijana ni nani?
Wewe umemsikia bosi anavyosema kwamba wale ni wafanyakazi wapya. Nikuulize wewe, yule binti ni nani?
Sikiliza nikwambie. Yule bosi amesema wale ni wafanyakazi wapya na walikuja pale kwa ajili ya kuonyesha watu vyumba. Aya, wewe ulienda kufanya nini? Na chumba kile kilikuwa ni cha kazi gani?
Na wewe kile chumba ni cha nini na unataka ufanye nini? Mimi nimeenda pale kwa sababu moja tu. Karibu tunataka kuoana. Nienda kuandaa mazingira, nitafuta chumba kwa ajili ya honeymoon. Ili tukitoka kuoana tunaenda kukaa saba. Na wewe ulienda kutafuta chumba cha nini?
Wewe una akili kweli wewe? Unanifanya mimi mpumbavu, sina chochote, sina ninachokijua, si ndio? Saba guest, honeymoon guest. Wakati wenzio wanaenda Zanzibar, wenzio wanaenda Dubai kwenda kutafuta maeneo ya honeymoon. Wewe unaniambia guest. Hebu tafuta uongo mwingine wa kunidanganya, sio huo. Yaani unachokifanya ni kwamba unanichiti alafu unanigeuzia mada mimi.
Kwani wewe mwenyewe chumba kilikuwa cha nini?
Aha. Kwa hiyo nikichiti na wewe unachiti, si ndio? Sasa nakwambiaje? Habari za ndoa hapa hazipo.
Sawa na zisiwepo tu. Wewe ukifanya unawasingizia wenzio. Mimi nienda kutafuta chumba kwa ajili ya honeymoon. Masuala ya Zanzibar, si Dubai, wewe uwezo wa kwenda huko unao? Mimi nitafuta sehemu kulingana na uwezo wetu. Kama unasema ndoa imekufa na ife tu. Kwa nani ana shida na hiyo ndoa? Hakuna mwenye shida na hiyo ndoa. Eti ndoa haipo tena. Na isiwepo. Ha.
Anko Boda, siku hizi unaniona mimi mjinga, si ndio?
Kivipi tena bosi?
Yaani zile drama ambazo waga unazitumia kuniokoa mimi kufumaniwa na mke wangu, ndio hizo hizo unaanza kuzitumia na kwangu mimi.
Hamna. Kwa nini unasema hivyo? Sijakuelewa baba.
Ile issue ya pale guest mpaka saa hizi bado niko njia panda. Sielewi. Kwa sababu ile drama ambayo ulitumia kuniokoa mimi siku ile, ndio hiyo hiyo umetumia na kumuokoa mke wangu. Mimi sio mjinga wala mimi sio mpumbavu, naelewa. Ile drama umecheza kote kote. Mbinu uliyoitumia mimi kunitoa pale na ndio hiyo hiyo umeitumia kumtoa mke wangu.
Bosi, huo ni wasiwasi wako tu. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia ukimtoa mama yako mzazi, hakuna mtu mwingine anayekupenda zaidi kama mke wako. Baba, mimi ndo bodaboda nakwambia hivyo, ndo naelewa haya mambo. Mke wako anakupenda kuliko kitu chochote kile. Yaani baba, kuna muda natamani nikwambie ndugu yangu, mwachana na mambo ya kuchiti baba, baki na mke wako. Sema ndo hivyo, sisi wanaume na hayo mambo ya kuchiti waga ni ngumu sana kuviacha. Lakini mke wako baba, anakupenda kuliko kitu chochote. Sasa tukienda kwenye point ile issue ya jana pale, yule aliyokuwa naye mke wako, sawa, ni mfanyakazi kweli, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimempeleka pale. Sasa nikaamua nitumie chance hiyo hiyo, sawa, nidanganye kuwa na yule wa kwako ni mfanyakazi ili niweze kukuokoa wewe baba. Bila hivyo nafikiri ningekuokoaje? Kwa hiyo uhalisia ni huo, drama nilitumia upande wako tu, ila kwa mke wako jambo lilikuwa la uhalisia. Yule ni bosi jamaa yule nilokuja naye pale, na yule jamaa mwingine ni mfanyakazi.
Hivi inaingia akilini kweli? Mimi nakufahamu wewe, kazi yako ni bodaboda. Aya, hizo kazi za kuwaleta watu guest, sijui mabosi, wewe wapi na wapi wewe?
Labda nikurahisishie tu. Yule bosi mimi huaga ananitumiaga sana kwenye kazi zake. Sawa. Kuna muda kama akiwa haji na gari, tembei na gari, huaga nampakia, ananituma vitu vyake mbalimbali, umeona? Kwa hiyo kuna siku akaja akaniambia kwamba kama una kijana ambaye anaweza kufanya kazi za guest, naomba nitafutie. Sijui unanielewa. Nikamwambia tayari kijana nimeshampata. Sasa kipindi nakuja na ule bosi, wewe ndo njiani unanitumia message kwamba umepata na tatizo. Kwa hiyo ikabidi mimi nimchomekee bosi pale pale kwamba bosi, nilisahau kuambia pia nilipata na mfanyakazi wa kike. Kwa hiyo wote tayari washatangulia kwenye guest yako. Sijui unanielewa. Ndo bosi alipofika pale akaunga. Kwa hiyo bosi pale hajui chochote. Bosi anachojua pale wote wale wafanyakazi. Hapa sasa nina kazi ya kumwambia yule mfanyakazi wa kike yupo wapi, kwa sababu kashaondoka. Na ilikuwa ni drama tu, ili maji nikuokoe wewe ndugu yangu.
Aya, sawa. Yule kijana alikuwa ni mfanyakazi wa pale. Aya, mke wangu mimi pale guest alienda kufanya nini?
Hapo sasa mimi sijui. Mimi ninachokijua yule ni mfanyakazi pale. Hayo mambo mengine sasa wewe ukamuulize mke wako. Mimi ninachokijua yule ni mfanyakazi na nilimleta mimi mwenyewe.
Na chengine ninachokijua, mke wako ni anakupenda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi hata kuhisi kama mke wako anakuchiti pale, mimi sidhani kama anaweza kufanya hivyo kwa jinsi ninavyomjua mimi.
Okay, sawa. Jambo lingine, mke wangu kila siku waga anatoka. Na akitoka aga anatumia muda mrefu sana kurudi. Na mara zote waga anatoka na wewe. Haya, waga anaenda wapi?
Saluni baba. Hilo ni jambo la kawaida kwa mke wako. Hana sehemu nyingine ya kuenda zaidi ya saluni. Akiingiaga pale saluni, mfano akiingia akimaliza kupika ile saa 6 akienda pale, kutoka ni saa 3 usiku. Anapenda umbea kuliko kitu chochote. Kama hauamini sasa, kesho tutoke mimi na wewe twende kwenye kiwanja cha mpira pale, sawa? Ukakae sehemu, sawa, ujifiche mradi asiweze kukuona, sawa, asishtukie plani yetu tunaopanga. Alafu mimi nitatoka naye, utaona, kwa sababu pale kwenye uwanja wa mpira ni karibu na saluni. Utaona kona yetu kubwa tunaingilia kuingia saluni. Hana sehemu yoyote zaidi ya hapo. Kwa hiyo tufanye hivyo kesho tuende, utaniamini.
Okay, sawa. Ngoja tutumie njia hiyo tuone.
Hamna shida baba.
Haya.
Okay. Kingine, mume wangu huwa akitoka anachelewa kurudi. Kama mimi hapa. Na wewe ndio huwa unaondoka naye, huwa unampeleka wapi?
Uwanjani. Yaani mume wako hana sehemu yoyote ambayo anaendaga zaidi ya uwanjani pale kuangalia mpira. Mume wako ni anapenda mpira kuliko kitu chochote kile. Wewe unafikiri labda mume wako anaendaga sehemu gani zaidi ya pale? Yeye akifika pale uwanjani acheki mechi basi. Sijui unanielewa. Na kinachomfanya achelewe mpaka anarudi usiku, akishamaliza kuangalia mpira pale pale uwanjani, kuna wazee wenzio waga wanachezaga bao. Kwa akitoka kwenye mpira ni kwenye bao. Bao mwanzo mwisho, ndio maana anachelewa kurudi, anarudi saa 3, saa ngapi, si unajua tena. Kwa hiyo hana sehemu nyingine zaidi ya hapo. Kama unanibishia sasa mimi, kesho tufanye kama unaenda saluni, sawa? Alafu mimi nakupitisha pale uwanjani. Usipomuona pale mume wako uwanjani, shemeji, fanya chochote unachokijua. Kwa ndo hivyo. Na chengine ninachokuhakikishia shemeji, na ninachokuambia, hicho kikae kwenye akili yako, mume wako ni anakupenda kuliko kitu chochote, na hilo utaliamini kesho.
Karibu mume wangu. Jamani, ngoja nikuvue koti. Pole na kazi jamani. Nimekuandalia chakula kizuri, twende mezani ukale.
Wow. Sasa na mimi nina habari njema sana.
We, habari gani hizo?
Kesho tunafunga ndoa.
Kweli mume wangu?
Au bado una msimamo ule ule wa hutaki ndoa?
Wewe tu mume wangu.
Basi kesho ndoa hiyo.
Haya, twende basi mezani ukale.
Anameremeta. Anameremeta. Anawaka waka. Mke wetu tumepata, mke wetu tumepata, mke wetu tumepata, mke wetu tumepata, mke wetu. Walisema haolewi, wanaolewa. Walisema haoi, wanaolewa. Walisema haolewi, walisema haoi, kidogo. Umepata mke wetu, umepata nini? Mke wetu, umepata mke wetu, umepata mke wetu, umepata.
Halo.
Alo mke wangu. Vipi mlinzi yuko hapo getini?
Mlinzi? Yupo hapa getini namuona.
Umehakikisha vizuri yuko hapo nyumbani?
Na uhakika sasa si nimemuona hapa kwenye app ya simu yangu.
Hebu subiri kwanza nakupigia.
Kwani kuna shida gani?
Karibuni.
Asante. Vyumba bei gani hapa?
Short time 10,000, kulala 20,000.
Sasa si hatulali wala hiyo short time sitaki mimi hiyo. Nataka nijue bei ya nusu ya short time. Yaani short time ile simalizi.
Nusu yake? Mbona sijakuelewa?
Yaani namaanisha ile short time ile mimi sina uwezo wa kumaliza. Nataka nijue pale pale kwenye kabla sijamaliza short time kati kati pale. Bei yake inakuwa bei gani?
Kwani mnaenda kupiga story au mnaenda kufanya tendo?
Story gani bwana, mimi naenda kushiriki tendo.
Asa kaka yangu, kama ni tendo, hiyo ni lazima iwe short time. Kwanza wewe unajua short time ni dakika ngapi?
Mimi sitaki kujua ni muda gani wa short time. Nakwambia huo muda wake wa short time mimi sina uwezo wa kuumaliza. Nitaishia katikati. Yaani kwenye short time mimi naishia katikati. Kwa hiyo itakuwa bei gani?
Aya sawa, leta hiyo 5,000. Ila muda ukienda sana unaniongezea 5,000 yangu.
Sichelewi. Unajua vizuri unanisikia. Nipe funguo. Twende mama.
Nyie mara hii mshamaliza kufanya mapenzi?
Wewe si nimekwambia mimi haina haja ya short time. Mimi naitwa Makoti Bata. Pumbavu zangu.
Allah! Allah! Allah!
Samani dada.
Bila samani.
Huyu mzee aliyetoka hapa amejiandikisha anaitwa nani?
Kwani wewe ni nani na mbona unaniuliza hivyo?
Nilitaka tu kufahamu dada yangu.
Kwani wewe askari au?
Hapana, mimi sio polisi.
Kama wewe sio askari, ofisi zetu haziruhusu kutoa taarifa. Anaitwa Kicheche.
Eh?
Anaitwa Kicheche.
Kicheche?
Vipi kwani? Mbona kama unashtuka?
Halo. Mke wangu umeanza kunidanganya. Unasema yuko getini wakati uongo serious mke wangu.
Sasa nikudanganye vipi? Mlinzi yupo getini na mimi namuona hapa.
Getini wapi wakati namuona huko barabarani anaingia gesti na mwanamke? Halafu unaniambia yuko nyumbani. Kweli mke wangu una akili wewe?
Jamani, mambo yasiwe mengi. Subiri nipige screenshot nikutumie WhatsApp.
Inawezekana vipi? Hebu ngoja kwanza.
Ah, boss Mahela, boss tajiri, amerudi huyo. Karibu boss. Karibu boss. Leo mbona boss leo acheki kama siku zote, stress za kazi zitakuwa.
Mume wangu, duniani ni wawili wawili. Haiwezekani kiuhalisia mtu awepo hapa mara umuone kule, sio kweli. Labda we ni mchawi, lakini kama sio mchawi sio rahisi. Nimemfananisha tu.
Sawa, nimemfananisha sura, lakini ndo afanane mpaka jina. Mke wangu, basi tuchukulie ni wawili wawili duniani, ndo afanane mpaka uvaaji wa kofia.
Wewe mume wangu utakuwa umechoka. Mimi mlinzi nashinda naye hapa masaa yote, uniambia umemuona huko wapi? Eh? Labda itakuwa ni jini. Pengine tunaishi na jini humu ndani, inabidi tuanze kumchunguza. Labda ni mjini.
Simama, simama, simamisha. Simamisha. Yule si Kicheche yule. Hebu simama. We Kicheche! Kicheche! Kicheche!
Ndo kama hivyo nilivyokuambia mchungaji. Halo mke wangu.
Hebu ingia kwenye app ya simu ya kamera ya nyumbani hapo.
Mwangalie mlinzi yupo hapo getini.
Ndio yupo namuona.
Unasema?
Yuko hapa namuona, kwani kuna tatizo?
Mimi namuona hapa yuko na jana mke linapita hapa, afu unasema yuko nyumbani mume wangu. Hebu geuza twende nyumbani.
Mchungaji, yale niliyokueleza kwamba yamenitokea ndo hayo hayo mke wangu ananipigia yamemtokea na yeye.
Ah, boss. Karibu. Karibu.
Niitieni watu wote wanaoishi humu ndani.
Sawa mchungaji. Jessica,
Abe mama.
nenda ndani kawaite watu wote pamoja na mlinzi, sawa?
Sawa.
Watu wote wamekamilika?
Eh, wote wamefika.
Sasa hebu tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Sante Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, sifa na utukufu. Ninakubariki kwa sababu ya fadhili zako, ninakuinua kwa sababu wewe ni muweza. Wewe ni bendera yetu ya ushindi, Jehova Nisi. Ninakushukuru kwa sababu ya vazi la utumishi ulilonivisha. Nami kwa unyenyekevu na mamlaka ulionipa ninasogea mbele zako muumba mbingu na nchi, nikikumbuka ahadi yako ulioitoa katika kitabu cha Isaya 41:15. Utatufanya kuwa chombo kikali kipya chenye meno cha kupulia kinachoweza kufikicha na kusaga milima nayo kuwa makapi. Mungu wangu aliye hai, kwa mamlaka yako naharibu nguvu zote za giza, kwa mamlaka ya jina lako, katika jina la Yesu ninaachilia moto uteketezao, mfalme, nikiharibu kazi zote za ibilisi zilizokamata katika nyumba hii. Ninafunga kila mlango wa giza, ninafunga kila mlango wa giza katika jina la Yesu Kristo. Oshakarabasinda orakasekerabosinda raseketabaresiko saikorabusika saikorabobobobosika katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninaharibu nguvu zote, ninaachilia mamlaka yako. Tamalaki mahali hapa mfalme, tamalaki mahali hapa Mungu aliye hai, tamalaki mahali hapa Mungu aliye hai, muweza wa uweza wote mfalme, katika jina la Yesu Kristo. O rabusinda saikorabusika rabusinda shakarabusinda. Sante Yesu, sante katika jina la Yesu, sante mfalme. Haleluya, amen,
Amen.
haleluya.
Nafikiri hawa wengine wanaweza kutupisha, tubaki wenyewe.
Jessica, naweza mkaenda eh?
Sawa.
Kaandae chakula jikoni.
Ah, sawa.
Nafikiri mmeona kilichotokea. Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza.
Amina.
Hakuna falme yoyote ya giza inaweza kusimama mbele ya Mungu tunayemwabudu.
Haleluya.
Kwa hiki kilichotokea inaonyesha kabisa hakuna shida yoyote. Kama kungekuwa na tatizo lolote, ungeona. Huyo mchungaji mimi simwamini. Maana haiwezekani tumemshuhudia kwa macho yetu mawili. Afadhali ningekuwa nimemshuhudia mimi peke yangu, ungesema sawa. Lakini na wewe pia umemshuhudia. Alafu leo anatuambia hakuna chochote, hana kitu chochote. Huyo mchungaji simwamini.
Mume wangu, huyu mchungaji ndo anayetusaidia miaka yote na kila siku anayetuhudumia. Iweje leo simwamini?
Mke wangu, si majambazi wale?
Unasema? Mama yangu, kamata mfanyakazi mume wangu.
Wamewezaje kupita wakati mlinzi yupo getini pale?
Hey, mlinzi si yule pale. Wamekamata na watoto, mume wangu anakuja kafunge mlango.
Kama kawaida yangu, mzee wa sekunde,
Karibuni.
raundi moja tu chali naingia.
He? Kimoja? Unataka mimi niingie ndani uende ukanichafue? Wenzio at least kuanzia hivi viwili na kuendelea. Kimoja.
Sasa mimi uwaga nawahi muda ndio maana nafanya sekunde.
He? Mimi bao moja. Mimi siku nyingine.
Basi.
Unajiweza? Kwanza unajiweza.
Haya mama, hamna shida. Naenda kufia kifuani. Mama, nimeyataka.
Pole mwanangu, eh? Haujaumia? Pole mwanangu.
Asante baba.
Hamjaumia sehemu yoyote? Mke wangu, wamebeba pesa zote.
Mungu wangu, wamechukua pesa zote kwenye akaunti benki. Haiwezekani mume wangu, mlinzi atakuwa anahusika. Mlinzi sio pale. Ni majambazi wanaingiaje mume wangu? Na mlinzi akiwa getini vile.
Sasa naenda kuanza naye.
Nyie bakini hapa hapa, mabalaa sija kwa kuta uko sawa?
Huyu yuko wapi huyu?
Sijui, labda amekimbia na majambazi. Mimi nilijua tu huyu ameshirikiana nao.
Hapana mke wangu. Mbona tumetoka kumuona sasa hivi kwenye CCTV kamera?
Sasa yuko wapi? Kama hajaondoka na majambazi.
Hebu ngoja kwanza.
Binadamu wafadhiliki kwa kweli. Yeye kutufanyia mambo kama haya. Aise.
Si huyu anaonekana kwenye CCTV kamera?
Hmm?
Allah! Allah! Allah!
Wewe. Wewe. Mbona amka bana?
Ah, wewe hapa siwezi kuamka hapa, labda kesho.
Hujui kama umelipia show time hapa au?
Wewe, nenda kamwambia yule mdada yule, nalipia siku nzima masaa 24. Hapa mimi siwezi kuamka kabisa. Yaani usichokijua wewe, mimi toka nipevuke. Toka nibalee sijawahi kupiga mambo yako hayo ya raundi mbili sijui nanilio. Raundi mbili sijawahi. Leo ndo mara ya kwanza, yani hapa umenichosha nguvu zote za miguu hapa hakuna. Yaani mimi hapa kuamka ni kesho.
Ah, kuna sehemu ulisema unawahi. Mbona umelala?
Ah, wapi bwana wewe. Unajua sehemu yenyewe ni wapi nilipokuwa nataka niende? Ah, mimi nimeajiriwa mwenzio kwenye kazi ya ulinzi. Sasa shida ya wale mabosi zangu wanataka masaa 24 mimi niwe getini tu. Yaani mimi niache hadi kuzagamua nikae getini, mimi nina kichaa. Nafanya zangu kama hivi na kuja zangu kuzagamua kisha narudi.
Wewe. Ina maana macho geti wazi?
Nimeacha zangu mimi.
Ah. Wakiiba.
Potelea pote.
Kwa hiyo upo radhi uache kazi kisa wanawake?
Sio kisa wanawake. Mimi nipo tayari kuacha kila kitu duniani kwa ajili ya mitulinga tu. Nahisi nimezaliwa kwa ajili yao.
Yaani wenzio wanachezea mshahara, wanachezea kazi.
Ah, waacha wachezee mishahara, mimi nachezea mitulinga. Mbwa mimi.
Basi tuendelee.
Ah?
Tuendelee.
Wewe afu wewe muuaji wewe. Wewe nimekwambia hizo raundi mbili tu hapa nipo hoi tu, unataka tuendelee raundi nyingine. Unataka kuniua? Wewe mimi nina familia wewe, koma. Tulale hapa.
Sogea huku.
Wapi? Mabosi. Kuisha habari yenu. Naitwa mlinzi wa mitulinga. Pumbavu zangu. Najua uko kishanuka tayari.
Allah! Allah! Allah!